Ally Mayay tumemtafuta kupata maoni yake juu ya mchezo huu ambapo mnyama atakuwa dimbani, pengine Simba wanapaswa kuchukua tahadhari gani? Mayai.
Tahadhari ambayo of course naweza kuwapa kwenye mechi ya kesho ni kuingia kwenda kuwaangalia wapinzani kwanza wanachezaji, hasa ukizingatia kwamba wanacheza, hii ni mechi ya pili. Mechi ya kwanza wale Gendarmerie walipoteza, walifungwa na RS Berkane bao 5-3. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawafanya mechi hii ya pili ambayo wanacheza nyumbani ni lazima wawe na plan A kushinda, plan B kushinda, plan C kushinda. Lakini pia hata katika mechi ambayo waliocheza inaonekana mpira ambao wanaocheza wana vijana wengi ambao wana spidi, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba watakuwa wanafanya pressing kuanzia mbele. Kwa hiyo kwa Simba ni lazima waingie na tahadhari hiyo ya kuwaheshimu wapinzani, kuangalia strategy za kulinda kwanza kabla ya kuanza kushambulia, kucheza open play, pengine kulingana na falsafa ambayo Simba huwa wanacheza, kwa maana ya kupiga pasi nyingi katika eneo la safu ya ulinzi kwa ajili ya kuamini kuwa salama. Lakini as far as wale Gendarmerie wameonekana wakiwa wanafanya high pressing, wanafanya pressing kuanzia kwenye safu ya kwanza ya ushambuliaji, kitu ambacho huwa kinakuwa na madhara kama accuracy rate inakuwa chini, hasa ukizingatia kwamba Simba wamesafiri leo, wamefika, kwa hiyo muda wa kupumzika hawana, watafanya mazoezi leo tu kidogo jioni, kesho kwa ajili ya maandalizi ya mechi. Na haya hata mazoezi ambayo wanayofanya sio mazoezi ambayo wanaweza si kwa ajili ya kuadopt, ni kama vile tu kuchangamsha mwili, kuurejesha mwili katika hali ya kiuchezaji.
Ukitazama pia takwimu zao hawa Gendarmerie katika uwanja wa nyumbani wameonekana kuwa na takwimu nzuri sana.
Ni kweli kwa takwimu hizo ni moja kati ya vitu ambavyo vinawapa confidence na vinaashiria, vinaonyesha, ni viashiria ambavyo vinaonyesha namna ambavyo wana strategy za kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hata mechi hiyo ya kesho lazima approach watakuwa wameingia nayo ni approach hiyo hiyo ya kuhakikisha wanashinda katika uwanja wa nyumbani, na mara nyingi katika kushinda uwanja wa nyumbani ile area goals, magoli ya mapema huwa ni moja kati ya strategy ambazo huwa zinasaidia sana, kwa sababu unapofunga goli mapema mara nyingi huwa inakusaidia kukupa confidence. Kwa hiyo it's obvious kwa mechi ya kesho Gendarmerie lazima wataingia na approach hiyo ya kutaka magoli ya mapema. Kwa hiyo utakuwa wanafanya high pressing kuanzia dakika ya kwanza. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Simba watatakiwa kucheza kwa umakini sana, ili angalau zifike dakika 20, 25 tayari huwa wanakuwa wamesha adopt mfumo, alafu hapo kuanzia hapo ndio wanaweza kuanza kuimplement strategy zao, whether ni za counter attack au za namna nyingine yoyote, style of play.
Simba nao katika siku za karibuni wameonekana kuimarika, lakini pamoja na kuimarika huko, ni eneo gani ambalo unadhani Simba wanapaswa kuliboresha zaidi ama kuwa makini zaidi kwa namna ulivyotazama katika michezo yao ya hivi karibuni?
Of course kwa mechi za hivi karibuni, moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuimarika ni eneo la kumalizia kwenye eneo la utulivu ambako wamefunga magoli mengi katika mechi hizi tatu ambazo wamecheza. Ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa na changamoto katika mechi nyingi ambazo wamecheza hizi za NBC Premier League. Nyingi zilionekana kwamba wanatengeneza nafasi lakini umaliziaji, ingawa washambuliaji ni wale wale ambao walikuwa wamefanikiwa msimu uliopita, lakini msimu huu wakawa wameonekana. Lakini katika siku za hivi karibuni, katika mechi zilizopita wameonekana kuwa mwalimu kaweza kulifanyia kazi eneo hilo la kumalizia. Ndio sababu unaona hata kina John Raphael Bocco, unamwona hata katika ile mechi ya wamecheza na nani, anaingia na ASEC, anaingia zile dakika chache, lakini anahusika kwenye magoli mawili, mikimbio inaongezeka. Unamuona mtu kama Mhilu, mchango wake pale mbele, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho mwalimu amekiongeza. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwa Simba kimeonekana mwalimu kukifanyia kazi ni eneo la finishing, ambao wachezaji hawa hawa kina Meddie Kagere, kina John Raphael Bocco ni wachezaji ambao wanakidhi vigezo na kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi katika mechi kama hizo. Kikubwa ilikuwa ni maandalizi ya kisaikolojia na kuirejesha confidence waliokuwa nayo kama waliokuwa nayo msimu uliopita.
Shomari Kapombe na Mina cross na goal! Katika kituo cha Diambars kinachopatikana Saly, Senegal, aliwekewa ile akapiga acrobatic, mpira ukajaa kambani. Abdul Karim Sise anaangalia tu na ndio nahodha huyo.
Yes, so dakta wa so dakta, hakika kabisa. Bwana, mchezo huu tumeutazama sana sana na tukitoa maoni katika namna moja ama nyingine, lakini leo nataka tuje tofauti hapa kwa sababu ni siku ya mwisho kuelekea mchezo husika ambapo Mchezo utapigwa siku ya kesho. Sasa nataka kikosi hapa cha mchambuzi mmoja.